Tunayapata kama kusomesha watoto, chakula kwa nyumbani, tukiumwa, wakiumwa watoto, kama hivyo na mambo mengine. Biashara hii sisi tunahusika na kuuza vifaa vya magari, tuna spare, tuna wheel cap. Yani kwa ufupi, biashara hii tulionayo inahusu magari. Changamoto zipo, anaweza akachukua mtu kitu akarudisha akijafaa, kwa hiyo mrejeshe pesa zake au mbadilishie, yani kama hivyo. Au mtu anaweza kuambia mtolee kitu fulani, wewe si unaona kama hivi, utamtafutia, ukishakumaliza mnakuja mnashindwa na bei tena, inakuwa yani ndio changamoto za kawaida hizo zinakuwa. Wito wetu si kwa serikali watupunguzie kodi, kwa sababu makodi yamekuwa mingi. Kodi zinatuumiza wafanyabiashara, hilo lazima tuseme.
Ugumu upo, unajua kila sehemu kuna na changamoto zake. Sema sisi yani tushakubaliana na hali, tunakabiliana na changamoto yoyote itakayokuja. Sometimes unaweza akaja mteja, yani unaweza ukamtengenezea clutch yake imekosti laki, alafu baada ya siku 2 akarudi, "Ah bwana, umenitengenezea hivi, imeharibika hivi na hivi." Sometimes kosa zinaweza kuwa la kwake, lakini anakuja kukupa kidedi wewe. Kwa hiyo anataka kurejeshwa pesa yake sasa. Kwa naambia bwana, kukurejeshia yote haiwezekani, lakini tutakufanyia tena na wewe utupe discount kwa sababu ndo mambo ya kazi ndo imetokezea, yani ndo changamoto yake ndo kama hivyo. Sometimes unaweza kumtengenezea leo, baada ya siku 2 pia akarudi, bwana, umetengeneza hivi, hichi kitu hakijafaa, ni hivyo. Yani wateja wanakuja wanarudi, wanakuja wanarudi, wengine wanalalamika umeniuzia kitu si hicho hichi, lakini mtu anakwambia anataka kitu fulani fulani fulani, unampa hicho anachotaka, baadaye kule anaenda anafunga kwenye gari hakifai, alafu anarudi tena kuja kukupa malalamiko wewe, wakati wewe umemwambia sasa, bwana, hii gari fulani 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 ndio hichi hapa. Kwa hiyo anakuja kukupa malalamiko, bwana, nimeenda hichi hakijafaa. Kwa hiyo anataka kurejeshwa pesa yake, wakati ushafanya hesabu zako kule na nini na bosi ushampa pesa zake, kwa hiyo anataka kurejeshewa. Sasa ni kama hapo, ndio maana mnakuwa mnarushana maneno. Yeah, faida inapatikana nzuri tu alhamdulillah, kwa sababu unaweza nikasema mimi pia nimefundishwa hapa kazi, kwa sababu walikuwa watu kibao kwa kila anakuja hapo, kuna wengine sasa hivi washaoa, kuna wengine tayari washafungua ofisi zao, kuna wengine tayari wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi si wa kwanza, yani mimi huu ni mwendelezo. Kwa hiyo kuna watu hapo washaoa kupitia biashara hiyo hiyo, kuna watu hapo tayari washafungua ofisi zao kupitia biashara hiyo hiyo. Kwa hiyo kuna watu hapo wanajishughulisha na shughuli nyingine kupitia biashara hiyo hiyo. Kubwa tunawaambia wasikae maskani, watoke kuja kufight, kupambana huku, kwa sababu kazi zipo. Kwa hiyo mimi binafsi yani, baada ya kumaliza tu school form 4 sijaenda kusomea nini, nikaingia tu hapa nikaona yani jinsi kazi zinavyofanywa na mimi nikajua. Kwa hiyo alhamdulillah naweza nikasema ninaweza pia nimekuwa boss wa ofisi sasa hivi. Kwa hiyo kazi zote najua nafanya, kwa hiyo nimekuwa in charge. Kutokana hivyo kupambana, sijakaa maskani tu nikajiregeza. Kwa nikaja huku nikafanya kazi namna gani vipi, kwa mpaka sasa hivi nimejua. Sasa hivi mwenyewe fundi natengeneza clutch, liner, tie rod. Alhamdulillah namshukuru Mungu. Kwa hiyo nimefika sehemu nzuri tofauti na kukaa maskani. Kwa hiyo wanangu walikuwa maskani, nawaambia watoke na wao waje kupambana, fursa zipo, kazi zipo, wasikae kinyonge. Kwa hiyo na imani kila kitu kitakuwa sawa na Mungu atafanya wepesi.
Biashara yangu ni ya spea za magari. Biashara yangu nimeanza miaka 3 iliyopita, na kilichonishawishi kuendelea na biashara hii ni ile taaluma niliyokuwa nayo ya hiyo biashara na ile hamu yangu, interest naita kitaalamu. Biashara yangu nimeanza miaka 3 iliyopita, na kilichonishawishi kuendelea na biashara hii ni ile taaluma niliyokuwa nayo ya hiyo biashara na ile hamu yangu, interest naita kitaalamu, hamu yangu ya kufanya biashara hizi kwa sababu nazifahamu vizuri. Katika kodi kuna kodi za manispaa, kuna kodi za ZRA, kuna kodi za TRA. Manispaa ni mara moja kwa mwaka ambayo utalipa, kama mimi nalipa 150,000. Ukiipiga kwa tathmini ya nini ya kawaida tu malipo ya chaji za nini Kwa kwamba kila siku unalipa kiasi gani, bado kiwango kinaridhisha, alhamdulillah. Lakini katika kodi za ZRA, mwamba kila siku zinapanda, alafu biashara unakuta changamoto nyingi, kila kadiri unavyotoa risiti na mapato inabidi yanaongezeka. Kwa hiyo kiufupi, mapato ya ZRA yapo juu, yapo juu na yanaumiza. Sasa mimi tu ningependa kuiomba serikali au taasisi ambazo zinahusika, basi wangedili na ZRA waweze kutupunguzia vima vya mapato yao, vinaumiza kwa kweli.